Asili yetu inatoka wapi? Sema asili yetu inatoka wapi? Haya, binafsisha, sema asili yangu inatoka wapi? Haya, kila mwanadamu ametokana na Mungu bila kujalisha mazingira na hali alionayo. Kila mwanadamu ametokana na Mungu bila kujalisha mazingira na hali alionayo. Kila mwanadamu ametokana na Mungu bila kujalisha mazingira na hali alionayo, iwe ni maskini, iwe ni tajiri, iwe ni mzungu, watu weupe, iwe ni Waafrika, wote tumetokana na Mungu. Aliyemleta mwanadamu duniani ni Mungu, sio mama yako wala sio baba yako. Kilichomfanya wewe uwe hai ni roho ambayo imetoka kwa Mungu. Mbegu imetoka kwa baba, lakini roho inakuwa imetoka kwa Mungu. Sasa mbegu ya babako na roho zikikutana ndo anatokea mtu. Wakati mwanadamu au tuseme wakati mwanamke anakaribia kuconceive, kupata ujauzito, mbegu ambazo huwa zinatoka na kwenda kulitafuta yai zinakimbizana, huwa ni mbegu zaidi ya 1 million, even 10 million. Fikiria, maanake hao ni watu wote, lakini ikapata nafasi mbegu moja ambayo ndo wewe. Fikiria, watu zaidi ya milioni 50 wamezuiwa kuja duniani na wewe ukapewa nafasi ya kuja duniani. Wewe unadhani kitu cha kawaida? Alafu huku duniani unakuja kufanya mambo ya ajabu ajabu. Alafu unakuwa darasani na hauko serious, unarukaruka kwenye madawati. Unakuwa umekuja duniani lakini maisha yako hayaeleweki. Kwa nini Mungu akupewe nafasi na waache wale wote milioni kadhaa? Zile mbegu zote milioni kadhaa hazikupata nafasi ya kuja ulimwenguni, lakini wewe ndio uliyepata nafasi ya kuja ulimwenguni. Kwa nini uishi maisha ya hasara? Mwambie jirani yako usiishi maisha ya hasara. Mwambie unamhuzunisha Mungu wa mbinguni aliyekuleta duniani. Ile mbegu iliyokuwa inakimbia inalitafuta yai, zile mbegu zaidi ya 1 million zilizokuwa zinakimbia zinatafuta yai, mbegu moja iliyowahi lile yai ndio wewe. Imagine. Maanake yamkini kuna wengine wazuri zaidi yako walizuiwa kuja duniani, ila wewe ukapata nafasi. So why do you live righteous living? Kwa nini uishi maisha ya hovyo? Because you don't know. Hauelewi. Vijana wengi mko hapa, you are not serious. You are joking with life. Maisha yanawakataa watu ambao hawako serious. Yanagoma kabisa kwa watu ambao hawako serious. Baba yako mwenyewe ni kapuku wa kutosha, maskini wa kutosha, anatembea na baiskeli. Mpaka mwaka 2024 baba yako bado anakimbiza baiskeli. Bado mnaishi kwenye nyumba ambayo haina umeme, mpaka kwenu mnaitwa cha usiku. Alafu bado na wewe uishi maisha ya baraka, uishi maisha ambayo ni serious. Unamhuzunisha Mungu wa mbinguni. Angalia maisha ya kwenu pale. Angalia maisha ya kwenu pale yalivyo ya ovyo. Angalia mlo au chakula unachokula. Angalia mavazi unayoyavaa. Angalia pale kwenu yamkini hamna kitanda, mnaliwaga tu na kunguni. Alafu bado ukija darasani unaishi maisha unachukulia masomo poa poa tu. Mwalimu anafundisha, macho yako yako hewani hewani, akili yako haijatulia. Alafu ndio uliopata nafasi ya kuja ulimwenguni. Mungu alikupa nafasi ya kuja ulimwenguni, sio kucheza. Mungu alikupa nafasi ya kuja ulimwenguni kuja kufanikiwa zaidi ya wale wengine zaidi ya milioni 1 ambao Mungu aliwaacha. Hebu sema mimi ni mtu bora. Mungu alikuona ya kwamba wewe ni bora tangu mwanzoni, tangu wakati zile mbegu zinakimbizana zinatafuta yai. Mungu akaona ya kwamba huyu mtu nimwachilie, huyu mtu ni bora, acha nimwachilie aende ulimwenguni akafanye kitu. Na ndio maana kwa kila aliyekuja ulimwenguni there is a purpose behind. Kuna kusudi nyuma ya ujio wako hapo ulimwenguni, sio hivi hivi. Naelewana? Haujaja duniani kuja kuishi kama mnyama.
Ndio unaona nchi za wenzetu kule kama Marekani wanaruhusu shoga. Maanake mwanaume anadeti na mwanaume. Yaani mwanaume akimwangalia mwanaume hivi anamuelewa. Unaona? Kazuri, kana matiti mazuri, mwanaume huyo. Hii kana nywele nzuri, kana shepu nzuri, alafu ni mwanaume. Imagine. Maanake tayari they live hell on earth. Wanaishi kuzimu duniani. Ile ni kuzimu tayari. Sasa Biblia inasema without vision people perish. Bila maono watu huangamia. Kwa nini wanaangamia? Because they don't know the real source of their life. Hawajui chanzo halisi cha maisha yao. I'll show you later. Nitakuonyesha huko mbele. Sema chanzo cha maisha yangu ni Mungu. Andika Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 5. Baba. Ha? Yes. 5 mstari wa 17. 5 mstari wa 17 na 18. Biblia inasema Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 na 18. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Sema vyote vyatokana na Mungu. Sema mimi nimetokana na Mungu. Manake you are from God. Umetoka kwa Mungu. Mungu anamwambia Yeremia ya kwamba kabla hujatungwa kwenye tumbo la mamako nalikujua. Tunajua mamako mpaka akuone kwamba kama mwanaume, kwa sababu una kale ka mrija. Ndio anasema ni ka kijana cha kiume, ngoja tukape jina Johnny. Sababu ameona maumbile ya kiume. Wakiona huyu ana maumbile ya kike, katoto kana maumbile ya kike, wow, Janet. Walishachelewa. Mungu alishakujua hata kabla hujatungwa kwenye tumbo la mamako. Because God is the source of everything. Mungu ndiye aliyekufanya wewe utokezee hapa duniani.
Amina.
Sio naelewana? Biblia inasema vyote vyatokana na Mungu. Sema nimetokana na Mungu. Sema I'm from God.
I'm from God.
Hata kama unaishi kwenye nyumba ambayo haina mlango, wewe umetokana na nani? Na Mungu. Sikiliza. Hata kama unaishi maisha ya ovyo sana, lakini jirani yako anaishi maisha yenye full provision, yenye kila kitu. Sikiliza, kama wote wametoka kwenye mikono ya Mungu, Mungu hajawahi kuumba mtu maskini na tajiri. No. Mungu aliumba mtu, ila status zinaharibiwa hapa duniani. Na ndio maana kila aliyekuja ulimwenguni, kila mtoto aliyezaliwa alikuwa ni genius, lakini ugenius wao umeharibikia hapa duniani kwa sababu ya aina ya maisha wanayoishi. Yamkini mtaani kwenu wanavuta bangi sana. Yamkini baba yako alikuwa anampiga mama yako tangu huko tumboni. Ananyosha pale pale ngumi kwenye tumbo la mama yako kwenye ujauzito. Au mama yako alipopata ujauzito, baba yako akasema, nilikuwa siwezi kuzaa sasa hivi, kwa hiyo simtaki huyo mtoto. Akakimbia akamwacha mama. Na ndio maana watoto wengi wanaitwa sikudhani. Mwingine anaitwa sikujua. Haleluya. Haleluya. Yamkini baba yako alikukataa tangu unazaliwa. Naongea kuna watu wako mahali hapa. Yamkini uko na mama yako peke yako. Kamuulize tu story. What's the story behind? Story iliyoko nyuma ya hiyo ya mama yako kuwa peke yako. Utagundua baba yako alikukataa. Lakini sikiliza, pamoja na kwamba baba amekukataa, baba sio chanzo chako. Aliye chanzo chako ni Mungu. Sema amen. Amen. Sema Mungu ndiye chanzo changu. Mungu. Sema, sikiliza, Daudi anasema Hivi, baba na mama waweza kuniacha, lakini Mungu hawezi kuniacha. Hata hivyo Mungu atanikaribisha kwake. Mungu ana nyumbani kwake, sema amen. Hata ukilala nje unajiwekea, usikiliza, unachora, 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 alafu unalala katikati pale, alafu unajiambia nimelala nyumbani mwa Mungu, sema amen. Usianze kuogopa. Babako amekwambia sitakusomesha, utasoma, kwa sababu baba yako sio chanzo cha maisha yako. Baba yako sio chanzo cha uhai wako, sema amen. Hallelujah. Yes. So the real source of our life is God himself. Hallelujah. Haya, tuendelee. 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 Jambo jingine. Jambo jingine, Mungu ndio chanzo cha maisha, kiongozi wa maisha au cha maisha, na muhimili mkubwa wa maisha. Mungu akiondoka kwa mtu, yule mtu anaanguka, hataweza kustahimili maisha. Maisha nje ya Mungu sio maisha, kwa sababu aliyeanzisha maisha ni Mungu. Simu imetengenezwa na Mchina yamkini. Sasa simu imedisainiwa kuwa na betri ya simu. Ukitoa simu, ile simu inawaka? Haiwaki. Na wewe ukifanya chochote, si ndio? Si ni kweli? Eh? Ukitoa betri, yes, mtu ananisikiliza. Ukitoa betri simu inazima, si ndio? Ndivyo ilivyo. Ukitoa Mungu kwenye maisha yako, yani Mungu toa maisha au maisha toa Mungu. Usifanye utani. Maisha toa Mungu ni sifuri. Unamhitaji Mungu ili kuendesha maisha. Kwa hiyo ukimkosa Mungu kwenye maisha yako, kuna wangapi hapa ambao hawaombi? Wanaamka asubuhi hawaombi tu, wanakurupuka tu, ndio wanaoamka saa 1. Unaamka saa 1 alafu ulipaswa saa 1 ndio huo umefika shuleni. Ila wewe unaamka saa 1. Huna Mungu tena. Wewe una shetani hata kama uko hapa. Sema Mungu ndio chanzo, kiongozi wa maisha na muhimili mkubwa wa maisha. Chanzo chako sio wazazi wala sio fedha ulionayo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, andika haraka. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 28. Ninaomba hawa wanaoongea huko nyuma, please, uwe na adabu. Unanielewa? Mwanzo 1:26 na 28. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa sura na kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu. Mungu ndiye aliyemuumba mtu. Mungu akamfanya mtu kwa sura na kwa mfano wake. Huyo mtu aliyefanywa na Mungu, wa kwanza ilikuwa ni roho, wa pili ndio yule aliyekusanywa kwa mavumbi ya nchi, ndiye ambaye akakamilisha mtu kwa mtu mmoja kamili. Sasa tunaona hapa chanzo cha mtu ni Mungu. Tunaelewana? Tunaona chanzo cha mtu ni Mungu. Na kama chanzo cha mtu ni Mungu, manake huyu mtu anamtegemea Mungu ili aishi. Hategemei chochote. Sasa tuna watu wengi huko ambao wanatoa kafara ili wafanikiwe. Lakini haikupaswa kuwa ni namna ya kufanikiwa, haikupaswa kuwa namna ya kufanikiwa. Namna ya kufanikiwa sio kutoa kafara ili uwe tajiri. Sio kumtoa mwanao awe zezeta ili uwe tajiri. Sio kuua ndugu zako ili uwe tajiri. Sio kumwaga damu ya kondoo, ya kuku ili uwe tajiri.
Yesu alikufa msalabani ili tuwe matajiri. Damu yake ilimwagika msalabani ili sisi tusimwage damu. Alijitoa msalabani ili sisi tusiwatoe watoto wetu kwa waganga wa kienyeji, ili tusiwaue watoto wetu. Ninaomba uwe wakili mzuri wa haya yanayoyasema, kwa sababu dunia imejawa na hayo mambo sasa hivi. Katika kipindi hiki watu wengi sana wanafanya uganga, wanawatoa watu, hawana huruma. Kwenye kipindi cha Agano la Kale, Biblia inatueleza ya kwamba kuna mfalme aliyekuwa anawatoa watoto wake kafara kwenye moto. Watoto wanapitishwa kwenye moto, wanaungua moto, ndio kafara madhabahuni. Imagine. Na hata watoto sasa hivi wengi wanapitishwa kwenye moto. Yamkini sio moto unaoona, lakini wamewekewa maisha ya ovyo ili baba zao waendelee kufanikiwa. Haleluya. Na ndio maana unapaswa kumtegemea Mungu. Nje na hapo, ndugu yangu, atakutoa kafara. Unashangaa una akili nzuri, una uwezo mkubwa wa kielimu, lakini unashangaa unafika form 4 mambo yanaharibika, unaanza kuugua. Mtihani unafika mambo yanaharibika, kwa sababu kuna mtu mmoja anataka kufanya kwa sadaka. Sasa wale watu hawataki ku appreciate kwamba sadaka ya Yesu ndio sadaka ambayo inaweza kumfanikisha mtu nje ya sadaka hizi ambazo tunazitoa. Kwa nini tunakusihi sana umtegemee Mungu ukiwa mdogo hivi? Kwa sababu cha kwanza hujui mambo mengi. Ulimwengu na mambo mengi maovu. Kwa hiyo usipokuwa na Mungu atakufanya chochote. So you should be careful. You need God. Unamhitaji Mungu. Hauhitaji mchezo mchezo na kucheka cheka. Unamhitaji Mungu. Hebu sema mimi ni sura na mfano wa Mungu. Sasa sura na mfano wa Mungu, cha kwanza, sura na mfano wa Mungu ni roho yako. Roho, sura na mfano wa Mungu. Hapo anasema alimuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake. Sasa hiyo sura na mfano wa Mungu, cha kwanza ni roho. Roho yako ndiyo inayofanana na Mungu. Hiyo ndo maana ya kwanza ya sura na mfano wa Mungu, ni roho. Roho yako inafanana na Mungu, ila sura na mfano wa babako na mamako na ukoo wako ni huu mwili wa nje. Na ndio maana meno yako, pua yako ilivyokaa, kichwa yako ilivyokaa, sura, ufupi, urefu, unafanana na nani? Wazazi wako vizuri sana na wadogo zako. Wakikuangalia kabisa wanasema, hey, bibi kabisa, huyu bibi bibi kabisa yani. Kwa sababu unafanana na bibi yako sana. Roho yako. Jambo la pili, sura na mfano wa Mungu unaijua kwa kusoma Biblia, kwa kusoma neno la Mungu. Hauwezi ukajua sura yako na mfano wako na mfano wa Mungu ulioko ndani yako kama haujasoma Biblia. Unaposoma Biblia manake unayasoma mapenzi ya Mungu. Kuishi kwako kunaamuriwa na kile ambacho umekisikia na kile ambacho umekitizama sana. Na ndio maana nawashauri vijana mlioko mahali hapa, acha kuangalia season, acha kuangalia movie, acha kusikiliza miziki ya Bongo Flava.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu vijana wengi kule mtaani sasa hivi wanavaa kama wanamuziki wa Bongo Flava, wananyoa kama wanamuziki wa Bongo Flava. Na kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho, shetani anachokifanya ni kwamba wapoteze kabisa sura na mfano wa Mungu ili wazikose baraka za Mungu. Mungu alipomuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake, akambariki, akamwambia zaeni, ongezekeni, mkaitawale nchi. Manake ukianza kutamani sana kuwa kama wanamuziki fulani wa Bongo Flava ambao sitawataja hapa, ambao ni wachafu na wanaichafua nchi. Niulize swali. Hivi ukimwona mama yako amevua, amebakiwa na chupi, alafu anakatika matako kwa Diamond, utafurahi? Utafurahi? Inaleta furaha? Itakuhuzunisha. Itakuhuzunisha. Sasa kama inaleta huzuni, kwa nini wanafanya? Kama ikufurahishi wewe, kwa nini unaiangalia? Maana yanaitesa roho yako na inakuondolea baraka.
So mnaona dada zenu wanavyovaa ni kwa sababu wameona wanamuziki fulani, wameona watu fulani maarufu, wameangalia wanampira fulani, wachezaji wa mpira fulani maarufu, wameangalia waigizaji fulani maarufu, na ndio maana wametamani kufanana nao. Shetani amelifanya hivi ili watakapotamani kufanana nao waukose mfano na sura ya Mungu, ili wapishane na gari la baraka za Mungu. Hebu sema, mimi nitaishi sura na mfano wa Mungu katika jina la Yesu. Yes. Aya, jambo la pili, unajua sura na mfano wa Mungu kwa kusudi lako la kuishi hapa duniani. Kila mmoja aliyekuja hapa duniani amekuja kwa kusudi maalumu. Adamu alipokuja duniani aliletwa kwa kusudi la kuja kuilima ardhi, kuwa Mungu wa dunia hii, aitawale hii dunia, aitiishe. Huyo ni mwanaume alipewa hayo mamlaka. Sasa niwaulize swali moja, kama mwanaume alipewa mamlaka ya kutawala, kutiisha, wote walipewa hayo mamlaka, lakini ngoja niongelee upande wa mwanaume. Mwanaume amepewa mamlaka ya kutawala, kutiisha. Amepewa mamlaka ya kuzaa na kuongezeka. Sasa jiulize, huyu mwanaume kwa jinsi alivyoumbwa, hivyo hivyo Mungu alivyomdesign, amemdesign hivyo alivyo kwa baraka alizozidesign mbele yake zitakazokuja kumkuta huko katika njia ya hatima yake. Sasa huyu mwanaume ndio namkuta anatumiwa kinyume cha maumbile, zile baraka zitampata kwa sababu yeye ameumbwa kuwa mwanaume. Sasa kama ameumbwa kuwa mwanaume halafu analala na wanaume, anatongozwa na anakubali. Nye shuleni usidei. Kuna shule zingine za bodi hadi hapa kama haya matukio yameonekana mara nyingi, watoto kabisa wadogo wanalala na watoto wenzao wa kiume. Imagine. Maana tayari ile asili ya Mungu imeharibiwa. Corruption inaanzia hapo hapo. Haya, unakuta mjomba wako ndio dansa wa mwanamuziki mmoja wa bongo pale, na yeye huwa anakatika matako. Hii sio kazi ya mwanaume. Sasa kama mwanaume anaweza kukatika matako hivi kabisa anakatika, si unaona kabisa wanavaa na masketi siku hizi. Wanaume kabisa, yani hao wanamuziki wa Bongo Flava wanatuaibisha sana. Wanaibisha wanaume. Wewe mwanamuziki wa Bongo Flava wameshakuwa kama wanawake, wanajipodoa kama wanawake, wanavaa masketi kama wanawake. Alafu nategemea wewe una baraka za mwanaume. Hauna baraka za mwanaume, tayari wewe una baraka za mwanamke. Na hizo baraka zenyewe sasa ndo nani? Ni kuzimu yani ndani yako. Sasa unategemea hizo baraka mtu anazipatia kama anaishi sura na mfano wa vitu vingine tofauti na Mungu. Kwa hiyo kusudi lako la kuishi hapa duniani, nilikuwa naongelea hiko kitu. Adamu alipewa nafasi ya kuja hapa duniani, akaambiwa aje hapa ilime nani ardhi na kuitunza bustani ya Mungu. Alipokuja duniani akaendelea na hayo majukumu, lakini alipokuja kufanya dhambi akatolewa kwenye hayo majukumu. Lakini kumbuka sasa, kama Adamu alipewa kusudi la kuja kuishi hapa duniani, maanake na kila mwanadamu aliyekuja hapa duniani ana kusudi la kuishi kwake. Hebu muulize jirani yako, wewe una kusudi gani? Mwambie umekuja kutubana hapa duniani au ndio mnakuja kuwa waizi? Nyie ambao mjui kusudi lenu mnakuja kuwa waizi. Ukiona kakijana kanakuja darasani lakini kazi yake ni kucheka cheka tu. Kako kwa Johnny, nataka kwa Johnny. Na unakuta kadada kabisa kanawashwa, yani kama kananukia vile. Ngoja niwaoneshe. Ngoja niwaoneshe. Nyie mnadhani Biblia inadanganyaga? Ngoja niwaoneshe. Biblia inasema hivi, kwa mtu asiyejua neno. Hapa nimeongelea kwamba kwa mtu ambaye ni sura na mfano wa Mungu, anapaswa kulijua neno la Mungu ili aweze kuishi hiyo sura na mfano wa Mungu. Ila Biblia inasema hivi, kwa mtu asiyelijua neno la Mungu ni kama mnyama.
Amina.
Wangapi wamekariri mstari hata mmoja wa Biblia? Nione mkono hivi. Kama hujakariri wewe ni mnyama. Wewe ni nyani.
Nyie ndio mliotokana na Zinjanthropus. Umetokana na nyani. Ukoo wa wanasayansi au ukoo wa nyani. Ukoo wa wanasayansi ni ukoo wa nyani, kwa sababu wao ndio waliosema mwanadamu ametokana na nini? Na nyani. Wanasayansi manake ni nyani. Kuna waliotokana na Mungu, wale walio na neno la Mungu, lakini wote ambao hawana neno la Mungu ni nyani. Mgeukie jirani yako muulize, wewe ni nyani au umetokana na Mungu? Mwambie kama usomi Biblia wewe ni nyani kabisa, bado hujawa mtu. Ngoja nimuoneshe Zaburi sura ya 73 mstari wa 22. Zaburi 73 mstari wa 22. Zaburi 73 mstari wa 22. Hapo utakuta tuna manyani mengi yako hapa darasani. Ayasomaji Biblia. Zaburi 73 mstari wa 22. Manyani mengine unakuta yako kanisani kabisa ni manyani. Unakuta kanisani kuna watu wanne tu, lakini wote waliobaki ni manyani. Yote sio somaga Biblia, hata kama unaibebaga Biblia hivi, unaibebaga hapa au kwenye mkoba, alafu unaenda kanisani. Lakini Biblia inatuambia hivi, kama usomagi Biblia wewe ni nyani. Wewe ni nyama tu kama usomi Biblia. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Haya, Zaburi 73 mstari wa 22. Biblia inasema nalikuwa kama mjinga sifahamu neno, nalikuwa kama mnyama tu mbele za Mungu. Kama hujui neno la Mungu, ni bora uanze kuwa na juhudi katika kulisoma neno wakati mwingine, ili tu ukienda mbele za Mungu usionekane kama mnyama. Kwa hiyo wote wangapi mnaenda kanisani? Kama una neno la Mungu, ukifika tu kanisani hivi, malaika wanasema haya, paka ameingia. Panya ameingia. Nyani kaingia. Ukoo wa wanasayansi. Hao ndio ukiwaambia kwa kupigwa kwake sisi tulipona, wanasema hamna, kunywa dawa utapona. Ukoo wa nyani. Mnachukia ukoo wa nyani. Kama unakunywa dawa na uamini kabisa swala la Yesu kutuponya sisi baada ya kufa msalabani, wewe ni nyani. Tunaelewana? Haya. Manyani. Kuna manyani hapa mengi. Hata kama ni katibu wa hiki kikundi, lakini kama sio Biblia wewe ni nyani. Ukisimama mbele za watu na una mstari hata mmoja wa Biblia, wewe ni nyani. Kwa hiyo kasome Biblia hata kidogo ili uondoe asili ya nyani. Amen. Haya, ngoja nimuoneshe kwa nini mnaitwa nyani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 13. Mstari wa 13. Biblia inasema kwamba na Bwana atakufanya kuwa kichwa na wala si mkia. Sasa mkia, mwanadamu ana mkia? Sasa kwa nini Mungu aseme ya kwamba nitakufanya kuwa kichwa na wala si mkia? Maanake kumbe na Mungu anajua kweli duniani kuna manyani yasiyojielewa. Maanake kuna manyani mangapi hapa? Nyosha mkono manyani nione. Hao ndio waliotokana na nyani, hawajatokana na Mungu. Tunaposema watu waliotokana na Mungu ni watu wanaosoma Biblia, wanaoyajua mapenzi ya Mungu, wanaojua wito wa Mungu kwenye maisha yao. Lakini Biblia inasema utakuwa mkia kama haujui Mungu. Ila wanaomjua Mungu, Biblia inasema kwamba watakuwa kichwa. Haleluya.
Amen.
Mkia, tabia za mkia ni kukosa utulivu. Ni kukosa utulivu. Chochote ambacho kina mkia huwa hakina utulivu. Ushaona mkia wa ng'ombe umetulia, umetulia tu hivi. Ushawahi kuona mkia wa ng'ombe umetulia au wa mnyama yeyote umetulia? Hata kama akilala akitulia utaona mkia unafanya hivi. Ndio litoto limekuja kusoma shuleni. Alafu likiwa yani mwalimu akitoka tukosa ni mwalimu atoke, napanda juu ya madawati. Wow! Makelele. Mkia. Hebu sema mkia.
Kukosa roho ya utulivu. Daudi anasema ya kwamba niumbie roho iliyotulia ndani yangu. Majitu yote ambayo ni mikia hayana roho iliyotulia ndani yao. Umeletwa hapa na wazazi uje usome upasue. Eh? Umeletwa na wazazi ili uje ufaulu, lakini unakuja hapa na tabia za mkia. Kazi yako tu ni kupiga story. Hey, umeona Simba imewawasha Tabora. Wewe ni mkia kabisa. Wewe ni mkia. Umeangalia season ya wewe ni mkia. Kama hauna neno la Mungu wewe ni mkia. Mkia kabisa. Na utafeli. Mimi nakwambia hata masomo ya darasani utayashinda. Ila Mungu amekupa platform ya kukaa hapa duniani ili kutengeneza maisha. Na kitu ambacho kimebeba uhalisia wa maisha ya mwanadamu, the real nature of humanity, is the word of God. Kilichobeba asili kamili ya mwanadamu ni neno la Mungu. The word of God is a manual instruction for living. If you miss the word of God, you have missed the life. If you miss it, you miss prosperity. If you want to prosper in this world, you must adhere the principle of the word of God. Without it, you miss your life. You will lose your life. Utayakosa maisha yako. Utambulisho ambao dunia itakupa ni tofauti na utambulisho ambao Mungu anakupa. Mamako amekuita mbwa, njoo hapa mbwa wewe. Lakini ukija kwa Mungu, Mungu anakuambia you are a chosen race. Imagine what a difference. That is an astronomical difference. Yes. Wanadamu watakuita kuku wewe. Mamako atakuita cheki sura kama mjomba wako. Lakini ukija kanisani tunakueleza siri halisi za uumbaji. Tunakueleza uhalisia wa wewe ni nani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya ya kwamba hakuna atakayemkosa mwenzake katika hicho kitabu. Ukisoma kwenye Biblia lazima ujipate. Mimi nimejipata tayari kwenye Biblia, nimejijua mimi ni nani. Na ndio maana maisha yangu, unaona, I was a doctor. I was a nurse. Na nimefanya kazi Arusha, nimefanya kazi Karatu. Lakini kumbe bado sikuwa kwenye line. Line yangu ilikuwa ni nije nimtumikie Mungu. Haikuwa ni mambo ya hospitali. Lakini yamkini wewe umeumbwa uje kuwa daktari, umeumbwa uje kuwa mwanasiasa, uje kuwa kiongozi. Lakini kwa sababu hujijui, tunasema hivi, mainjinia, yani watu waliopaswa kuwa mainjinia. Au niseme hivi, wengi ambao ni waizi mtaani walipaswa kuwa mainjinia. Sababu wana uwezo mzuri sana wa kihesabu, akili ziko sharp. Wewe fikiria, dogo anafungua dirisha ambalo limefungwa kwa ndani alafu yeye yuko nje. Anaweza kulifungua dirisha ambalo limefungwa kwa ndani alafu yeye yuko nje, na anaweza kulifungua. Anaweza kuruka electrical fence, fence ya umeme, akaingia ndani. Nyumba yenye geti yenye kila kitu. Anaweza kukuibia mpaka asubuhi ukakuta huna kitu. Yaani anaweza kukuibia hadi na nguo ulizozivaa. Na asubuhi yani bila hata kukusumbua usingizi wako, bila hata kusumbua usingizi wako, na asubuhi ukajikuta huna kitu. Simu hamna, washachukua, wamechukua mawasiliano. Haleluya. Hizo hesabu vipi? Mtu anaweza akapiga hesabu, huu mkoba huu nipite nao kwa namna gani, na akapata hiyo namna, na akaweza kuiba huo mkoba. Shangaa amepita nao. Eh? Huyo si injinia kabisa. Injinia kabisa huyo. Ni mwanahesabu wa kiserikali kabisa. Alipaswa kuwa ni nani wana CGA wa serikali, mwanahesabu wa serikali kama ilivyokuwa Daniel. Daniel alikuwa ni mwanahesabu wa serikali ya Kaldayo. Sasa hawa jamaa wa hizi ndio walipaswa kuwa hivyo, lakini walipokuja duniani, dunia imekuja kuwachanganya. Hebu sema dunia itanichanganya.
Dunia itanichanganya.
Kwa hiyo wakajikuta na wao wamechanganywa, wakajikuta kwenye kundi la waizi badala ya kuwa kwenye kundi la mainjinia. Kijana anayetongoza sana, hajielewi maana yake. Huyu alipaswa kuwa mbunge. Kakija darasani, nielewe. Nielewe basi naona hapo kajamaa kalipaswa kuwa mbunge lakini akajielewi. Mwambie jirani yako tatizo lako jielewi. Mwambie kama unatongoza ujielewi kabisa wewe. Ulipaswa kuwa mbunge, ushawishi jimbo la Kahama mjini na uwe mbunge na sio uwe muhuni. Lakini wengi imebaki kuwa wahuni na sio wabunge. Dunia ndio inawachanganya hivyo. Shetani anakuwekea uhuni, unabaki kutongoza hadi wake za watu unatongoza. Alafu shetani anachukua kile kitu cha ubunge, nyota yako ya ubunge, anampelekea mjinga mmoja ambaye alikuwa hana hata ubunge, ilikuwa ni mkulima. Hilo bunge si litalimwa shamba. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tuna watu duniani ambao wamechanganyikiwa. Na kwa sababu hiyo wamechanganyikiwa, kwa hiyo maisha ni magumu kweli kweli, kwa sababu kuna watu majitu yamechanganyikiwa duniani. Haya, kusudi gani jingine? Daktari. Daktari. Hebu sema daktari. Haya. Mungu alikuumba uje kuwa daktari hapa duniani. Lakini ikatokea na kutokea haujasoma vizuri. Babu yako kwa sababu hapakuwa na madarasa, hapakuwa na shule, shule ilikuwa ni maili zaidi ya 100. Baiskeli hamna, usafiri hamna. Kwa hiyo hakwenda shule. Sasa ijapokuwa alikuwa na kitu cha kidaktari, hasa yale mamizimu yanaanza kumtokea. Si ana kitu cha kidaktari. Sasa wewe bwana, nenda shambani ukachukue mizizi ya mti fulani, alafu mpe mtu akinywa, koroga, mpe mtu akinywa anapona. Huyu jamaa alipaswa kuwa daktari professional wa serikali anayelipwa mshahara, lakini sasa hivi yuko na mkia wa ng'ombe. Alipaswa kuwa daktari. Sasa kila kitu cha daktari kimechukuliwa na shetani, amebakishiwa mikia ya ng'ombe. Ndo na Biblia inasema utakuwa mkia, si ndio? Sasa kwa nini Biblia inasema utakuwa kichwa, utakuwa mkia? Kumbe ukiishi kusudi lako wewe ni kichwa, lakini ukiishi nje ya kusudi lako wewe ni mkia. Dada zenu ambao wanazitumia sura zao vibaya kwa sababu ni weupe, kwa sababu wana meno meupe, kwa sababu shepu zao ziko mahali pake. Haleluya. Kwa hiyo wakazani labda ili kufanikiwa ni kuuza hivyo hiyo misuba hiyo. Kwa wakazani labda watafanikiwa, lakini kutokea hapo maisha yao yalianza kuharibika. Wameuza vitu vyao vya ndani vimeisha, vimeliwa na wasela, vimeliwa na wajanja. Emsema mali zangu hazitaliwa na mjinga, hazitaliwa na mpumbavu. Ulipaswa kumgeukia umwambie, boy, I have Jesus. I'm a Christian. Please leave me in the name of Jesus. Unamgeukia unamwambia, mimi nimeokoka. Naomba tabia za kunifuata mimi sio nzi, mimi sio nzi, mimi sio nzi, tafadhali unikome. Mimi sio nzi. Mimi sio nzi. Unakasirika. Dada ulioko mahali hapa unanielewa? Sema mimi sio mchuzi uliopoa. Ukiwa na sikiliza, sio somaji neno la Mungu, wewe ni mkia. Sasa kama ni mkia utapigiwa mluzi. Mbwa huwa wanapigiwa mluzi, si ndio? Kwa sababu wana mkia. Kwa hiyo ukiona wanapigiwa miluzi, bodaboda wanampigia mluzi, ujue wewe una tabia za mbwa, una asili ya mbwa. Wanadamu hawapaswi kupigiwa miluzi.
Na ndio maana mimi ukinipigia mluzi sigeuki nyuma. Mimi ukiniita oya sigeuki nyuma. Labda uniite kaka kaka ndo nageuka. Unaelewa? Na sikiliza, unajua kama wewe ni mkia utaonekana kabisa huyu ni mkia. Ndio maana hata bodaboda akikupakia na kupeleka nyumbani anasimamisha bodaboda njiani. Nielewe basi. Nielewe. Ujue na wewe ni mkia. Ngoja nikuoneshe. Mimi nimegonga kengele. Mimi nikiwa naenda labda dukani. Mara nyingi nikienda dukani, mchungaji karibu, anijui. Ila ananiita mchungaji. Kwa nini wewe upigwe sauti? Manake kuna ni mkia lipo. Mwambie jirani yako angalia nyuma, angalia nyuma. Kuna mkia. Mwambie hilo pepo linalokufanya tuongozwe liondoke kwa jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakwenda kinyume na kila ngome iliyofanya ndugu zangu wasitoboe kwenye maisha, wasimalize shule, wasifanikiwe. Katika jina la Yesu, mimi nitatimiza ndoto zangu. Katika jina la Yesu nitakuwa juu tu, wala sitakuwa chini. Nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Katika jina la Yesu. Haleluya. Unajua Bwana, watu walio na Yesu ni raha. Wakati mwingine unakaa unajichilia mahali unaomba peke yako. Mandarabasika iko parataya baha londoroboshata rimandoroboshia londoroboshaka. Unachochea kibali, unachochea nguvu yako, unachochea miujiza, unachochea heshima kwenye maisha yako. Sikiliza, usione walokole huwa tukikaa tukienda kwa Mungu tunaanza kunena kwa lugha. Risakiata mandoroboshiata rondoroboshata. Unajua kule watoto wetu shuleni hawakuti na mabaya, watoto wetu kule wanapokuwa mtaani hawakuti na mabaya. Ni kwa sababu huwa tunajichilia mahali tunanena kwa lugha, tunanena vipi na wewe ukinena kwa lugha? Wonderful. Sema Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, atanifundisha. Yeye anaweza yote, anajua yote. Sema akikaa kwenye ubinti wangu. Sikiliza Bwana, we binti, ukiwa mzuri na Yesu yupo. Ila wewe ni mzuri na una Yesu, wewe ni masikio, wewe ni mkia tu. Unahitaji Yesu. Sema Bwana Yesu, nakuelewa sana. Zaidi ya vijana wasio na nyuma wala mbele. Wewe Yesu unajua ya kwamba mbele yangu nina kesho utukufu. Unajua, na ndio maana kwa nini wanakufuatafuata, wanataka kuterminate kesho yako. Una hatima nzuri, ulipaswa kufika mbali, lakini anachokifanya shetani anakuletea wanaume upate ujauzito ili usifike kwenye hatima yako ya baraka. Hebu sema ninakwenda kinyume na hiyo na hao wanaume ambao wanafuatilia mabinti kwa jina la Yesu. Sema nitafanikiwa. Shangilie Bwana Yesu. Sema Yesu ni Bwana. Na shindi Yesu atainuliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kama wewe ni mgonjwa, ninaomba weka mkono wako sehemu inauma. Kama kuna shida mahali, ninaomba uweke. And nitaruhusu nguvu za Mungu zitawagusa. Usifanye utani. Naomba, this is serious business. Ninaomba weka moyo wako. Weka moyo wako. Tuna dakika moja, ninaona watu washaanza kusanyika. So be serious ili nimalize haraka. Father, in the name of Jesus, watoto wako wamesikiliza neno lako, wamesikia asili yao. Katika jina la Yesu Kristo naweka katika mikono ya neema ya Mungu, na kila aina ya ugonjwa ninaikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea uponyaji, wale wanaoumwa macho, kichwa, tumbo, ulcers, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru hizo nguvu giza ambazo zimewashikilia. Kama ni kichwa kinauma, Mungu anakuponya. Kama ni macho yanauma, Mungu anakuponya. Kama ni tumbo linauma, pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Ninaamuru uponyaji na nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Mungu awabariki, na Jumatatu ijayo nitakuja.